Ushirikiano wa Shia na Sunni haujaanza leo, umeanza miaka mingi. Kumbe misaada hii ya mashia kuwasaidia ndugu zao sisi Ahlusunnah wal Jamaa haijaanza juzi wala jana. Sasa kuna watu wanawaambia watu kwamba ati wakichukua misaada kwa Shia kwenye maulidi, na si maulidi tu tabani, watu wanachukua misaada kwa Shia katika haja zao tofauti tofauti, hatutaki kuzitaja. Hata wanasema kwamba hawa watu ni washamba, wanonjaa, sijui na nini. Haya, na huyu Said Abdul Qadir Junaidi katika Al-Uqudul Jahiza anasema famdud laha kaffal mauna, usaidie mji huu Dar es Salaam. Sharif Abdul Qadir Junaidi. Kisha akaendelea walmuslimuna alyawma, na Waislamu hivi leo ahwaju umma, ni umma ambao kwamba wenye kuhitajia zaidi lili'tisam, muungano warabi na kuunga sadi shatatiha, huu mwanya mfarakano. Tuko vizuri sana eh? Yaani Waislamu yatakikana tuungane kwa madhehebu yetu yote, Sunni, Shia, Ibadhi, nini, wote tufanye nini? Tuungane. Walmuslimuna alyawma ahwaju umma. Kumbe hizi juhudi ambazo kwamba anazifanya hapa Tanzania mufti wetu mpendwa Al-Allama Ad-Doktor Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwana, kumbe hazijaanza leo, zimeanzishwa na kina nani? Na kina Sharif Abdul Qadir Junaidi. Lakini wanakuja watu ambao kwamba ni nakira, nasema nakira, hatuwajui wamesoma wapi, wamesomeshwa na nani, wamelelewa na nani, hawajui historia za Afrika Mashariki. Watu nakira wanaanza kuja kuambia watu eti mkishirikiana na Shia washamba, mkishirikiana na Shia mna njaa, mkipewa msaada na Shia sijui nini. Haya maneno ya Sharif Abdul Qadir Junaidi. Kwa hivyo juhudi zimeanzishwa na mabwana, wanafuata nyendo za masharifu, wanafuata nyendo za ulamai.